Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin wa ba'd. Naam, ndugu zangu katika imani, jambo la kwanza ni kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa ni katika siku nyingine tena, tukiwa katika kipindi chetu cha athari za dua na adhkar, tunaendelea na kutaja umuhimu wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, lakini pia tutagusia katika fadla za kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Tuliona aya nyingi akielezea Allah subhanahu wa ta'ala au akituamrisha Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kumtaja yeye Allah subhanahu wa ta'ala, juu ya kukithirisha kumtaja katika kila wakati, ima tukiwa tumelala au tukiwa katika matembezi yetu, katika shughuli zetu. Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha, yani katika hali yoyote ile, basi usiwe ni mwenye kuacha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha tukithirishe kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala atuamrishe? Kwa nini asituamrishe kufanya kazi sana au kufanya mambo mengine ambayo yanatuhusu sisi? Lakini kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala atuamrishe kukithirisha katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala? Hii ni kwa sababu sisi tunamhitajia sana Allah subhanahu wa ta'ala kuliko tunavyohitajia vitu vingine. Ndio maana ametuamrisha Allah subhanahu wa ta'ala tumtaje sana, na kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala tunahitajia vingi. Ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala ametuamrisha tumtaje kwa wingi. Lakini mja wa Allah subhanahu wa ta'ala au mja atakapojiepusha au atakapotengana na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, basi hii itakuwa ni dhidi yake. Hii itakuwa ni dhidi yake. Yani utakapoachana na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala hata kwa muda kidogo tu, basi huo wakati unakuwa ni dhidi yako na unakuwa ni hasara kwako wewe, na siku ya kiyama utajutia pale utakapokutana na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana kila wakati, imma katika vitanda tukiwa tumelala au tukiwa tunatembea au tukiwa katika mishughuliko yetu, ukipata nafasi basi itumie katika kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Si kusema mpaka uanze kujipanga, hapana Sheikh, ni muda kidogo tu unaotumia ukiwa na wakati unamtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiwa unatembea utajikuta unapata ujira mkubwa na faida nyingi unazipata kuliko ni vile ambavyo ungekaa pasina kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, au ungekaa kufanya mambo yako mengine ambayo haina faida katika duniani na hapa na kesho akhira unakuta hana faida. Kwa hiyo tuna haja zaidi ya kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu tunamhitajia yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini imethibiti pia katika hadith Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akisema katika hadithi ambayo ameipokea Abu Hurairah radhiyallahu anhu, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akielezea umuhimu na hasara anayokuwa nayo yule mtu ambaye hamtaji Allah subhanahu wa ta'ala. Yani katika hii hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anaelezea umuhimu wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala na hasara yule ambaye anaipata yule ambaye hamtaji Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume anasema ma min qaumin jalasu majlisan watafarraqu minhu, ma min qaumin jalasu majlisan watafarraqu minhu lam yadhkuru Allah fihi illa kaannama tafarraqu an jifati himari wa kana alayhim hasratan yawm alqiyama. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ma min qaumin, hakuna watu wowote vile, ni sampuli ya watu ya aina yoyote ile, imma wawe ni wa kike au wa kiume, jalasu majlisan, wamekaa katika majlisi yoyote ile, watafarraqu minhu, na wakafarakiana, kwa maana wakatengana, wakaachana katika ile majlis, kwa maana wameachana, kwamba wameagana, kila mtu ameendelea na mambo yake. Lam yadhkuru Allah fihi, wakawa hawajamtaja Allah subhanahu wa ta'ala katika majlisi hiyo, yani katika kile kikao alichokuwa wamekaa. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema illa kaannama tafarraku an jifat himari, isipokuwa kana kwamba wao Wametengana katika mzoga wa punda. Ya akhi, angalia ubora sasa, hasara ya wale ambao hawamtaji Allah subhanahu wa ta'ala. Yani muda kidogo tu ambao unaupata ukaacha kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema illa kaannama tafarraqu an jifati himar, isipokuwa kana kwamba wao wanakuwa wamezozana, yani wametengana katika mzoga wa punda. Kwa maana pale katika ile majlisi kana kwamba walikuwa wamekaa katika mzoga wa punda, kwa maana walivyotengana sasa wametengana kuuacha ule mzoga wa punda. Ya akhi, wa kana alaihim hasratan yawm alqiyama, na kwa wao kutakuwa na hasara siku ya Kiyama. Hapa tunaelezea umuhimu wa kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Leo tutosheke na hii hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ajalie tuwe ni katika wale ambao wenye kusikia kauli na kuifatisha kwa wema. Jazakumullahu khaira wa barakallahu fikum.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.